Fahamu dokta wa Yanga, dokta wa viungo, mfahamu profesa halisi na sio profesa wa kupewa. Kocha wa viungo wa klabu ya Yanga anaitwa Profesa Helmi Gueldich, raia wa Tunisia. Kando na mbinu na ufundi wa kocha Nasreddine Nabi, nyuma yake yupo Profesa Gueldich Helmi, raia huyo wa Tunisia. Huyu jamaa amefanya kazi kubwa ya kuwajenga wachezaji wa Yanga misingi bora na jinsi ya kuishi ili mchezaji awe fiti. Kabla hajaajiliwa ndani ya Yanga, wachezaji wengi wa Yanga walikuwa hawawezi kumaliza dakika 90 wakiwa fiti uwanjani. Walikuwa wanakata pumzi, na hilo lilikuwa ni tatizo kubwa kwa Yanga kiasi cha watu wengi kufahamu kwamba Yanga wanakata pumzi mapema. Kwa kazi aliyoifanya mpaka sasa, sote ni mashahidi. Wachezaji wa Yanga wamefanikiwa kuwa fiti sana, pengine kuliko baadhi ya timu nyingine kama sio zote za ligi kuu ya NBC. Huwezi kushangaa kuona Mayele, Kibwana, Dickson Job na wengine wanacheza michezo mfululizo katika hali ile ya utimamu wa mwili bila injuries hapa na pale. Siri ya ufiti huo ni Profesa Gueldich Helmi, raia wa Tunisia, kocha wa viungo wa klabu ya Yanga. Safari yake ya soka ifahamu. Profesa Gueldich safari yake ya soka ilianzia katika klabu ya Safien ya Tunisia. Alikuwa mchezaji wa klabu hiyo kubwa na kongwe Afrika, ambapo ni mabingwa wa kombe la shirikisho kafu 2007, 2008 na 2013. Nakumbuka nilianza kucheza soka mwaka 1995 katika klabu ya Sportif Sfaxien ya nchini Tunisia, nikianzia timu ya vijana wadogo nikapanda taratibu mpaka timu ya wakubwa, anasema kocha huyo. Nilikuwa nacheza winga wa kushoto, lakini kocha wangu mmoja akaona kitu cha tofauti, akaniambia nirudi kucheza beki wa kushoto. Nilitaka kukataa, akaniambia nijaribu, atanielekeza, na baadaye nikaona inawezekana na nikabadilika sana. Bahati mbaya, wakati naanza kuchanganya katika kipaji changu niliumia vibaya eneo la kifundo cha mguu. Hapo ndio ilikuwa mwisho wa safari yangu wa kucheza soka. Nililazimika kufanyiwa upasuaji mkubwa hadi nilipokuja kukaa sawa. Sikuona tena nafasi yangu ya kuendelea kucheza soka, nikaamua kurudi shule mpaka baadaye kusomea hii kazi ya kuwa fitness coach ambayo naifanya mpaka sasa katika klabu ya Yanga, alisema Profesa Helmi Gueldich, raia wa Tunisia, kocha wa viungo wa Yanga. Profesa Helmi Gueldich alisomea fitness coaching kwa takriban miaka 4 katika chuo kikubwa cha sayansi ya mazoezi nchini Tunisia. Akafanikiwa kupata masters of degree ya mambo ya viungo na utendaji katika michezo. Baadaye alipata pia leseni ya kafu diploma B na mwisho akafanikiwa kupata PhD ya sayansi ya mazoezi ya viungo. Huyo ni profesa kweli Helmi Gueldich, ambaye kwa sasa ameifanya klabu ya Yanga kuwa fiti kweli kweli, kuhakikisha kwamba inapambania ubingwa wake. Yanga ipo salama chini ya kocha wa viungo Profesa Helmi Gueldich. Kwa mzuka aliyokuwa nao kocha huyu wakati akiwa anawafundisha Yanga mwanzoni mwa mechi, mapumziko na hata anapokuwa anawafanyisha mazoezi wachezaji wa akiba, unaona anakuwa na mzuka sawa na kocha aliyewahi kuwa kocha wa viungo klabu ya Simba Adel Zrane, ambaye pia alikuwa na mzuka kweli kweli na aliwapa mafanikio makubwa klabu ya Simba, lakini bahati mbaya walimtimua pamoja na kocha Didier Gomes. Lakini mpaka leo hii Simba wanahangaika kumpata kocha wa viungo bora kama Adel Zrane. Adel Zrane alivyokuwa anafanya kazi kwa mizuka na mapenzi ya klabu ni sawa na Profesa Helmi Gueldich ambaye anafanya kazi kwa mapenzi makubwa na mizuka mingi ambayo inaifanyisha Yanga kuweza kupata matokeo mazuri, jambo ambalo pengine watu hawalioni, lakini wamepata kocha mzuri wa viungo ambao wanaifanya kazi yao vizuri kweli kweli na kuipa ubora mkubwa zaidi klabu ya Yanga.